Kuongeza uzalishaji wa ndani wa dawa, vifaa na vifaa tiba kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, tunataka dawa zipatikane kwa wakati, kwa sababu tukiagiza dawa nje ya nchi inachukua mpaka miezi 6, miezi 9 mpaka ziwe zimefika nje ya nchi. Lakini pili, dawa tukizinunua nje ya nchi tunatumia hela ya kigeni. Shilingi uibadilishe iende kwenye dola, iende kwenye euro. Kwa hiyo sio tena shilingi 100 inaweza ikapungua kutokana na exchange rate interest zake. Lakini jambo la tatu pia, kwa nini tuna promote local production ya pharmaceuticals, ni kuhakikisha kwamba dawa zinazozalishwa tuna uhakika nazo pia, kwa sababu tuna mdhibiti wetu, regulator wetu TMDA, ambaye katika Afrika ni nchi tatu tu zilizopewa maturity level 3 na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo TMDA anatambulika na WHO. TMDA akishasema dawa hii ni safi salama, kwa sababu wao wako katika Kiswahili maturity level 3, I don't know, umahiri, na ngazi ya juu ni ngazi ya 4.
Umahiri. Daraja la tatu.
Kwa hiyo ni Tanzania, Egypt na Ghana na South Africa. Kwa hiyo ni nchi nne tu ambazo zinatambulika. Kwa hiyo tulitaka pia kuimarisha uwezo wa ndani wa kuzalisha dawa. Kwa hiyo kubwa, kama alivyosema waliotangulia, ni kweli sasa hivi zaidi ya asilimia 85 ya mahitaji yetu ya dawa na vifaa tiba tunanunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo dawa zinachelewa kufika, lakini tunatumia hiyo dola, lakini pia nimesema kuna masuala mengine ya udhibiti. Kwa hiyo tunapomuona mwekezaji huyu Afya Cure, Cure Afya, tunapompata mwekezaji Cure Afya ambaye tayari amewekeza fedha, vifaa na utaalamu katika kuzalisha dawa na vifaa tiba, sisi kama serikali tunamuunga mkono kwa asilimia 100. Kwa hiyo tuwapongeze sana, na tumesikia level of investment ni 20 million USD. Kwa hiyo milioni 20 mara 2500 tunazungumzia uwekezaji wa zaidi ya bilioni 50. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana, na tumemsikia Mr. Paresh kwamba na yuko tayari kuongeza fedha endapo soko lipo.
Waziri kwa kutembelea leo, lakini na kutuhakikishia kwamba kiwanda hichi kitaanza kufanya kazi mapema hivi karibuni. Sisi kama wana Kigamboni tutafaidika kwa namna kubwa sana. Kwanza itaajiri wana Kigamboni. Tumewasikia wanasema wataajiri kuanzia watu 250 mpaka 400. Kwa hapo vijana wetu wengi watapata ajira. Lakini kingine ambacho nataka kuambia wao wawekezaji, sisi kama serikali ya wilaya tuko nao bega kwa bega, tutashirikiana nao. Zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinahusiana na sisi tuko tayari kuzitatua pamoja na wao. Kwa hiyo tunawahakikishia usalama wa kila kitu, lakini pia wajisikie kwamba wako huru, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Waziri, hichi kiwanda ni cha kwake, na sisi tunasema hichi kiwanda ni cha Kigamboni, si cha Cure Afya peke yao. Asante sana.
Mimi nishukuru sana kwa ziara Mheshimiwa Waziri, lakini natupongeza sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuhimiza uwekezaji, na hii ni moja ya ushuhuda wa kazi kubwa ambayo inafanyika wilaya ya Kigamboni. Sasa hivi tuna uwekezaji wa viwanda zaidi ya 10, na katika zaidi ya hivyo 10, viwili ni viwanda vya dawa na bado kunaendelea kuja viwanda vingine katika wilaya yetu ya Kigamboni, na sisi kama wilaya ya Kigamboni tuko tayari muda wote na wakati wote kuwakaribisha wawekezaji na tutawapa ushirikiano.